Kutuza sunna ya mtume kutuza, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Akasema laqad aqumu maqaman law yaqumu bi asma wa ara ma la yasma'u fi. Laqad aqumu maqama. Angalia shairi asema Kabi bin Zuhairi, nimesimama kusimama. Inamaanisha Kabi aliposoma mashairi haya hakusoma kwa kukaa, amesoma kwa kusimama. Alimamu Rahil Said Muhammad Sheikh Said Albidh mzee wetu asema hakuna sahaba yote alomsifu mtume kwa kukaa, kila sahaba alimsifu mtume kwa kusimama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Na kuna baadhi ya ndugu zetu waliwahi kwenda sehemu za China kuhudhuria maulidi, wakifika maulidi ya China, Machina wasimama kuanzia Rabbi Swale mpaka mwisho wa dua. Kwa hivyo ukimsifu mtume kwa kukaa ni bid'a, ukimsifu kwa kusimama ndio sunna. Sunna mtume ni kusimama. Maana kuna wengine hawataki makamu, maulidi wayataka, lakini makamu kwambia hayafai. Hata akialikwa maulidi harusi huja baada ya makamu. Maana ile kabla makamu haifai, ile baada ya makamu hufaa. Ile sunna imegawanya katikati. Ama akija kwenye harusi atasoma wakati makamu, atakaa kama ile nanga, unajua nanga, atajikita, atafikiri labda atakusimamisha kwangu. Usimamishi bwana, ikiwa utakumheshimu mtume usimheshimu, lakini Mwenyezi Mungu na Uislamu wamheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kwa mtume alikuwa akisifiwa kwa kusimama. Kana yadau li Hasana mimbaran fayaqumu alayhi qaima. Baada ya Kabi bin Zuhairi, Hassan bin Thabit alikuwa mtume akimwekea mimbar fayaqumu alayhi qaima. Huyu Hasani alikuwa akisimama kwenye mimbar akisoma akimsifu mtume. Kwa hivyo sisi tumekaa chini pia tumefanya makosa. Tukitaka sunna ni tupande hapa kwenye mimbar tumsifu mtume. Fakana yadau li Hasana mimbara fayaqumu alayhi qaima. Bali Hassan bin Thabit akapata cheo mpaka mtume akamwambia inna ruhal qudus la yuaidu Hassan bin Thabit ma nafa an rasulillah au ma fakha rasulillah. Mtume akasema Hassan bin Thabit amepata power, amepata nguvu kutokana na Sayyidina Jibril. Hassan bin Thabit alipata super power Sayyidina Jibril kwa sababu ya kumsifu mtume na kumtetea mtume. Hassan bin Thabit akisoma mashairi ilikuwa hayatungi, pale pale utoka tu. Sayyidina Jibril yuampa tu, anza kusoma na huko akimsifu mtume. Ndio akamsifu wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarran an kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mrembo mwenye kupendeza.